Speaker. Kwanza kabisa Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nahurumia mbunge wetu wa Embakasi East Babu Owino. Ngoja kwanza, nimesema nikianza nahurumia mbunge wetu wa Embakasi East Babu Owino. Babu Owino, sisi tulikuwa tumejua Babu Owino hapa mbele yeye anaweza kuwa kingpin. Anaweza
Kingpin ya nani?
Nimesema tulijua anaweza kuwa kingpin hapa mbele, na tulijua Babu siku moja anaweza kuwa president hapa mbele, lakini ukiona sasa hii hesabu inapigiwa Babu Owino. Sasa hizi Babu Owino hata sikiki pale popote. Sasa hivi unasikia tu Sifuna anataka kuwa president, Sifuna sijui nini, sijui Sifuna nini. Lakini ni sawa, Sifuna pia ni Mkenya. Nikirudi kwa mada Mr. Speaker. Hii mambo ya Tuju hii Mr. Speaker, nataka tuambiane ukweli. Hii opposition ukiangalia kuna former president alikuwa very powerful, Uhuru Muigai Kenyatta. Kuna deputy president, former deputy president, kuna former deputy president Gachagua. Kuna former very powerful minister Matiang'i. Hawa watu wote ukiangalia vizuri hapa kwa intelligence, hawa watu wako na mwanya hapa kwa intelligence, Mr. Speaker. Hapa kwa polisi, hawa watu wako na mwanya hapa kwa polisi, Mr. Speaker. Hizi abductions zimefanyika juzi juzi hapa. Anza na hii ya juzi ya nani huyu mbunge wa sio wapi hapa, Juja sio wapi? Kiunjuri. Aliabductiwa na nani? Same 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 squad, same same gang. Hii ya Tuju walikuwa wanajaribu kuileta lakini ni kama imefail. Mimi naambia President Ruto usi lose focus na vitu kama hizi. Hata usiwajibu, hata usiwashike. Lakini nimejua William Samoei Ruto amejua nini inaendelea kwa opposition. Wanajaribu kuunganisha Mjaluo na Mkalenjin. Walikuwa wanataka washike Tuju ama Tuju apigwe ama sijui auliwe, alafu waanze kusema William Samoei Ruto umeua Tuju.
Speaker, you are nodding.
Sasa William Samoei Ruto kama umeua Tuju, Wajaluo hawakupatii kura. Hiyo ndio kitu walikuwa wanajaribu, hiyo ndio narrative walikuwa wanaleta. Lakini Mr. Speaker, hiyo tulionea mbali sana. Na nashukuru rais. Rais ako focus. Yako focus. Opposition yetu tuko nayo saa hizi Mr. Speaker, ukiangalia opposition ya baba tangu baba aanze kuwa kwa siasa. Baba alikuwa focused. Alikuwa akisimama anaongea kitu ya maana, kitu ya point, hata Mkikuyu penye yuko anasema baba leo ameongea. Coast baba anasema baba leo ameongea. Western baba leo ameongea. Lakini opposition ya saa hizi Gachagua akisimama ati rais ako na masikio refu. Sijui nani nani. Hawana agenda Mr. Speaker. Hawana agenda Mr. Speaker. Opposition ya saa hizi haina agenda hata moja Mr. Speaker. Hawana mwelekeo wenye zapatia hawa watu wamekaa hapa hata moja Mr. Speaker. Yao wanataka watusi rais na rais anyamaze. Lakini tumeambia rais usiwajibu hata usiwatusi. Ile uliwaambia juzi imetosha. Kuanzia saa hizi mpaka 2027 kura ikifika, we focus Mr. President. Ya mwisho Mr. Speaker. Hii mambo ya Sifuna sijui kuwa presidential candidate. Sifuna unachezewa na Mkikuyu. Sifuna nakuambia kijana wetu kutoka Western unachezewa na Mkikuyu. Na utaisha, hawa watakumaliza hawa watu. Walimaliza baba, baba sasa anaozea Bondo. Sifuna watakumaliza kisiasa na utazikwa kama hata hujulikani Mr. Sifuna. Na Babu Owino mimi nakuambia leo for free. Babu Owino nakuambia leo for free, wewe tunakupenda. Wewe ni mbunge wetu hapa Embakasi East. Wewe ni mtu wetu hapa Embakasi East, kijana wetu. Sisi tunakupenda. Sisi tunaomba urudi nyuma na ufikirie mambo ya future yako ya kisiasa. Lakini hii mwelekeo umeshika. Huyu Uhuru Kenyatta ameshikana na Gachagua na kina si nani nani hao wadogo wadogo hawa kutoka hapo kwa mlima. Babu watakumaliza. Nisikudanganye. Asante Mr. Speaker.
Mr. Speaker, thank you.
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much. Tunapoendelea.